Nitajaribu kulifanyia kazi hilo jambo.
Wewe fanya hivyo ili tuone itakuwaje. Sawa, huenda kuna msaada wote tunaweza tukapata. Sasa ngoja mimi niingie mashambani kule, kuna mteja alinipigia jana simu akaniambia nikamuonyeshe shamba.
Ndio muda umefika.
Yeah, basi poa, haina shida.
Mbwela, ulichokifanya mimi sijakipenda. Unamwona Arafa, hata siku moja sijawahi kumnyanyulia mkono mimi nikampiga. Iweje leo kampiga mwanangu?
Samahani sana mama. Mimi nampenda sana mke wangu na napenda kila siku tuwe tuna furaha. Hii imetokea tu na ndio maana nimempiga mara moja tu na kofi moja tu.
Unasema kofi moja? Ulitaka umpige makofi mangapi mwanangu ili uone kama wewe umempiga? Mimi hata siku moja sijawahi kumnyanyulia mkono na kumpiga mwanangu. Ilikuwaje leo ukampiga mwanangu?
Ndio maana nikatanguliza samahani mama. Nimeteleza tu. Kwa hiyo naomba unisamehe sana. Mke wangu, naomba unisamehe. Naahidi kwamba sitorudia tena hii tabia.
Nipishe mimi na msamaha wako wa kinafiki. Nampenda mke wangu. Ungekuwa unanipenda ungenipiga wewe.
Nimeteleza mke wangu, na ndio maana nikakwambia sitoirudia tena hii tabia.
Mbwela, naomba unisikilize kwa makini. Huyu mwanangu hana shida kwao na wala hajaua kwao. Na kama umemchoka, naomba unirudishie mwanangu. Na chumba chake mpaka leo sijakipangisha, kipo. Sasa hole wako nisikie umempiga tena mwanangu. Utanitambua Mbwela. Utanijua kama mimi mama Arafa au sio mama Arafa. Mbwela, mbona mimi sioni tatizo baba? Kwani tatizo nini? Wewe si umpe tu talaka yake?
Mama, tatizo lipo. Tena tatizo kubwa tu. Mimi nimekuja kwako unisaidie, kwa sababu hakuna kosa lolote ambalo mimi nimemtendea mke wangu. Na mimi nampenda sana mke wangu. Nahitaji niishi naye.
Mbwela, mie sio Arafa. Mimi mama Arafa. Kama mwanamke hakutaki, muache tu. Kwani shida gani kumng'ang'ania? Unamng'ang'ania kama ruba, shida nini? Si umpe tu chake aende zake mwanangu.
Mama, kwa hiyo nimpe talaka? Yaani na wewe unashadidia kabisa mimi nimpe talaka mke wangu. Mimi nilitegemea nimekuja kwako nitapata hekima na busara. Wewe ndio uwe mstari wa mbele katika kuinusuru ndoa yetu. Lakini kumbe naona changia katika kuimongonyoa ndoa yetu. Sawa.
Nenda tena, unachelewa.
Nikwambie kitu bwana Mshenga, yule bwana sikuumize kichwa. Mimi simtaki hata kumsikia. Yeye ndo ananing'ang'ania. Na kiukweli sitamani hata nimuone mbele ya macho yangu. Mimi ninachokitaka mimi ni talaka yangu tu.
Lakini Arafa, kumbuka yule ni mumeo wa ndoa. Kama kuna kosa lolote ambalo amekufanyia, kwa nini msikae chini mkaongea mkayamaliza? Kuachana sio suluhisho.
Mimi naona wewe ni mgumu kuelewa Kiswahili. Nimekuambia mimi yule bwana simtaki. Tena yani sitamani hata nimuone mbele ya macho yangu. Na wewe usinivuruge kichwa chako.
Arafa mke wangu, hebu kaa chini na ufikiri. Wapi tumetoka na mangapi nimefanya kwa ajili yako. Najua unanidharau kwa sababu sina chochote kile cha kukufanya. Lakini ukae ukijua mimi ni mumeo.
Bwana mume, huyo njiwa mwenyewe ana mume, sembuse mimi.
Arafa mke wangu, hawa ambao wanakudanganya na kukufanya unidharau mimi ni kwa sababu tupo na mimi sasa hivi. Lakini kama leo au kesho nikiachana na wewe, basi na wao wote watakukimbia.
Sasa we nipe talaka yangu, afu uone kama watanikimbia au watanichukua.
Ni sawa. Yote hayo ambayo unazungumza sawa. Lakini usije ukajisahau Arafa. Dunia ni hii hii na Mungu ni huyu huyu.
Pia usijisahau, Arafa ndo huyu huyu.
Kiukweli hali ya ndoa yako imefikia pabaya sana. Mimi mwenyewe mpaka nashindwa hata cha kukushauri, maana mkeo amebadilika kweli kweli.
Unajua binafsi mimi nimeshajishusha sana katika kutafuta suluhu ya ndoa yangu. Lakini kila kukicha jitihada zinazidi kuwa butu.
Ila mimi nina wazo.
Wazo gani tena?
Siku zote mwanamke anapodai talaka mara kwa mara na kurejea kauli yake hiyo kila siku, ni bora umpatie. Kwa sababu inawezekana nyuma kukaa kuna jambo zito sana ambalo yeye linamfanya afanye hicho kitu.
Kwa hiyo unamaanisha nimpe talaka?
Ndiyo, na huo ndio ushauri wangu wa mwisho.
Huyo alokutumia message za mapenzi ni nani?
Wewe unaniuliza hivyo kama nani?
Arafa. Inafika hatua sasa unaniuliza mimi nani? Au kwa sababu unaona kama mimi siwezi kukupiga ndo naanza kunipandia kichwani zaidi, si ndio? Yaani unajisaulisha kabisa kwamba kujua mimi ni nani kwako. Mimi si mumeo.
We, kwanza mimi na wewe tushaachana. Mimi na wewe ni mke na mume jina tu. Kilichobaki hapa ni andiko tu.
Tumeachana saa ngapi?
Niandikie talaka yangu niondoke.
Nani ambaye anamwacha mwenzake kama sio mimi kuandika talaka kukupa wewe?
Kiacha kuning'ang'ania. Mbona wewe king'ang'anizi?
Karibu baba. Mimi ndiyo Mama Arafa. Ujisikie kama upo nyumbani, karibu sana.
Asante sana mama yangu.
Mwapoi, kama nilivyokuambia mamangu anajua kila kitu kuhusu wewe. Kwa hiyo kuwa na amani.
Sawa. Sawa.
Kuhusu mwanangu, kuhusu talaka, mimi nitafanya kila njia mpaka ipatikane talaka. Na kama itashindikana, tutakwenda hata kwenye vyombo vya sheria ili wewe na mwanangu muoane.
Mama, nikutoe wasiwasi. Kila kitu kitakuwa sawa kama tulivyopanga. Mimi nitamuoa Arafa.
Umemwona mamangu? Anapenda siku zote niwe mtu mwenye furaha na anapenda niwe na maisha mazuri. Kwa hiyo kazi kwako. Nimefurahi sana.
Hata mimi.
Nami nashukuru mwanangu.
Kila ambacho unachokihitaji katika moyo wako sina budi kukubaliana nacho, kwa sababu wewe ndo mwenye maamuzi. Ila nikwambie kitu tu, nakupenda sana. Tena nakupenda sana na nakuhitaji. Sikuwahi kufikiria wala sikuwahi kutamani ukae mbali na mimi. Ila maamuzi yako yamenisukuma na yamenipelekea nifanye kile ambacho unachokipenda wewe. Kwa sababu sifa ya kwanza kumpenda mtu ni kumwacha aende kwa anayempenda. Nimechoka sana malalamiko kila siku, tukiishi kwa karaha, tukiishi kwa matusi na masimango. Ni kweli nipo hapa, lakini nina virago vyangu tu. Sina chochote ndani ya hii nyumba. Ingawa wewe uliniahidi vitu vingi sana katika maisha yetu, nami niliyafanya mengi sana kwako, lakini yote sitaki niyakumbuke. Ninachohitaji ni furaha yako tu.
Mbona umeandika talaka mbili? Mimi sitaki talaka mbili wala moja. Nataka talaka zangu zote tatu.
Rafa, nimefanya hivyo kwa sababu wewe ni binadamu. Huenda kuna siku moyo wako karudi nyuma na ukatamani turudiane tena mimi na wewe. Lakini pia kutoa talaka tatu, Mungu pia na yeye hapendi. Sio jambo jema. Lakini kama itoshi, kama utampata mtu wa kukuoa muda wote, mimi nitamaliza tu talaka ya tatu. Wala usijali. Kikubwa kwangu mimi nahitaji wewe uishi katika amani na faraja. Najua mimi sina thamani yoyote kwako. Naijua hiyo.
Mimi mtu wa kunioa nishampata. Wewe malizia tu hiyo talaka, mimi niwe huru na maisha yangu. Na kuhusu kurudisha moyo, hilo sahau babu. Tena litoe kabisa kwenye ufahamu wako wa akili.
Sawa, nimekuelewa vizuri. Hizo ni talaka ambazo nimeziandika. Lakini kumbe hata nikitamka tu pia inaswi. Kuanzia sasa nimekuacha talaka tatu. Sio mke wangu tena.